Ni mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya US Monastir kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium na wananchi kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 wakiondoka na shilingi milioni 10 za mama Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema hata kama kiwango chao ni kibovu, lakini wananchi na wao wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno ya mzee wa Kaliua akisema licha kuwa kiwango chao ni kibovu, lakini wananchi na wao wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Mimi kama mimi siafiki kauli ya mzee wa Kaliua kwa sababu yeye ni mzee wa utani, amekuwa akiendeleza utani katika ligi ya NBC, timu za Simba na Yanga, akiwachanganya sana mashabiki wao, kwa maana wananchi leo wameonyesha kiwango bora katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika toka walipotolewa na Al Hilal na kuangukia katika Confederation Cup, basi wamekuwa na kiwango bora kiasi kwamba ndiyo maana wameweza kufuzu katika hatua ya quarter finals. Wananchi wanakwenda kusubiria kupangiwa kucheza na mchezo unaofuata ni dhidi ya TP Mazembe na wataifuata TP Mazembe katika ardhi ya Lubumbashi, DR Congo. Wananchi wanakwenda wakiwa hawana cha kupoteza, kwa maana tayari wamekwisha jihakikishia uwezekano wa kufuzu na kufuzu kwenda hatua ya robo fainali.